Naibu Waziri nimemwita aje jimboni kwangu kwa ajili ya kuwasiliza wachimbaji wadogo, lakini kabla hata yapo mimi mwenyewe kama mwakilishi wa wachimbaji wadogo tayari walishanilalamikia mambo mengi sana. Cha kwanza, wachimbaji wadogo wa jimbo la Songwe wanakosa maeneo ya kuchimba. Jimbo letu kidogo liko very scattered, lakini sehemu zenye dhahabu ni kidogo, ni maeneo ya Mbangala, Saza na Patamela. Sasa hapa katikati hapa pamejawa na leseni za PL, prospecting license, ni leseni zile kubwa za utafiti. Sasa wachimbaji wadogo wanakosa cha kufanya. Sasa hivi mimi jimboni kwangu hakuna uchumi mwingine zaidi ya madini. Kwa ujumla wilaya hii ya Songwe ni mpya, ni wilaya changa bado na miaka kama 5 hivi. Na Mheshimiwa Rais Magufuli, Mungu amweke mahali pema peponi, na Mheshimiwa Mama Samia vile vile ameyafanya yale kwa sababu amesema kazi iendelee. Kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imekuja kuwapa credit wachimbaji wadogo kwamba sasa wanapopata dhahabu baada ya kutorosha sasa wameanzisha masoko. Kwa hiyo serikali imeanzisha masoko ya madini ya dhahabu hapa hapa wilayani kwetu Songwe, na hapa ndio inawakilisha na mkoa. Kwa hiyo tunataka tuiombe serikali watupatie fedha tuweze kujenga jengo kubwa kama ilivyo maeneo mengine kama ya Geita, Shinyanga, huko Mwanza wamejenga majengo makubwa kwa ajili ya soko la madini. Lakini vile vile jana mimi nimetembelea wilaya ya Chunya. Nimeenda kuona wilaya ya Chunya imejenga gorofa kubwa kabisa. Kwa watu wale madila wanaokuja kuomba leseni waweze kuuza madini wanapata comfort ya nani. Kuliko hapa Mkwajuni tumetumia ofisi ya kijiji iliyokuwa ofisi ya vyeo wa kijiji ndio soko letu la madini. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naiomba serikali, na napoongea hapa Mheshimiwa Naibu Waziri ananisikia na serikali inanisikia, na hii nitalipigia na kelele bungeni siku ya bajeti ya Wizara ya Madini. Nitasema naiomba serikali nipatie fedha niweze kujenga soko kubwa kwa ajili ya madini. Lakini vile vile na hata ofisi ya RMO, ofisi ya madini Songwe kwa kweli bado wamepanga huko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, nika ofisi vidogo vidogo hivi. Lakini pale Chunya wamepata fedha, wamejenga jengo zuri sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naomba fedha niweze kupatiwa jengo zuri la ofisi ya madini.